Unaitwa Ahlul Khairi. Tunatafuta watu 10,000 wa kuleta maendeleo, na hatujali dini katika hili. Alikuwa ananiambia hapa shemeji Nurdin, shemeji yangu ana ujanja kwa sababu raha zote anakuwa na dada. Hata kanzu nzuri mkimwona nayo dada yangu. Alikuwa ananiambia wenyewe pale Thaqib wameanzisha na mpango kwa 1000 tu kwa siku. Wanaweka kwenye kitu kinaitwa M-Koba. Anasema kwa siku anakusanya 60,000 70,000. Sasa kama anakutana 60 70 kwa mwezi wanakutana shilingi ngapi? Imam pale apigi kelele wala. Sasa hii tunaliendea la mkoa mzima. Nataka mtuunge mkono. Semeni inshallah. Tumeanza hili jambo toka tumelianza hili jambo la kuorodhesha majina ya watu kujisajili. Halina wiki mbili. Halina wiki mbili, nataka niwaambieni. Lakini kwa kupitia tu simu na watu wachache waliojitoa. Yuko mmoja nimemuona hapa, binti mmoja, sitaki kumtaja nitaharibu mazingira. Lakini amefanya kazi kubwa. Yaani yeye peke yake anatafuta ndugu zake, jamaa zake, shehe huyu hapa atatoa 1000, huyu atatoa 3000. Mpaka leo nakwambia tumeshakusanya ahadi 1,370,000.
Takbir.
Yaani maana yake hata mpango mkisema ufe leo, tukiwashika hawa watu wetu waliotupa 1,300,000, kila mwaka tutakuwa tunakusanya milioni 13. Yaani hata leo mkisema tunaishia hapa, sisi tutakuwa tunapata hizo hela. Lakini nikwambie leo Ijumaa ilikuwa ghasia, leo kwenye Eid jana ilikuwa ghasia. Hiyo 1,300,000 nakwambia ni hii ambayo tuliorodhesha sisi kwenye simu. Lakini sijakwambia orodha, vijana wangu hawajaniambia sala zaidi zimesajili watu wangapi. Lakini nawapeni taarifa, siku ya Ijumaa ya tarehe 21 mtaona watu watakuja misikitini kusajili Ahlul Khair. Tunasajili kama unaandikisha kura vile. Yaani pale msikitini tutakuwa tunatangaza, jamani Ahlul Khair wako hapa, tunasaka watu 10,000 ambao watakuwa tayari kutoa 1000 kwa mwezi, 500 kwa mwezi, 10,000. Kuna watu wameshatoa mpaka 70,000. Nimepigiwa simu na baadhi ya vijana wako kwenye shirika fulani, ambaye shekhe, huu mpango mbona mmeuanzisha vibaya? Nikamwambia vibaya kwa vipi? Mmeweka tu lipa namba, kwa nini hamkuweka account? Nikamwambia bwana, shehe mwenyewe wa mkoa ndio mimi hivyo. Mimi naweza nikaanzisha kitu kibumusa, account ipo, wewe sema. Anasema nipeni account, tukawapa account wale vijana. Dakika mbili ananipigia simu za shekhe, sisi tumeshaamua kila mwezi mshahara wetu utakuwa unakatwa 50,000 50,000 inaingia moja kwa moja kwenye account.
Takbir.
Ni mpango watu wanaotaka. Ukiangalia huko kwenye orodha wako watu wametoa 20,000, wako watu wametoa 50,000, wako watu wametoa laki. Yuko binti mmoja anafanya kazi shirika moja hapa, kanipigia simu sasa, shekhe, huu mpango umechelewa sana. Mimi natoa mwezi huu laki, lakini kila mwezi nitatoa 50,000. Na sisi nataka niwaambieni, hatutaki mtu atoe nyingi. Kwa sababu ukitoa nyingi utatusumbua, utaanza kutupa namba ya gari ndio namba ya simu. Sisi tunataka utuambie 1000, 2000, ili hata ukichelewa mwezi huu, tukikumbusha mwezi ujao, hauoni taabu, utatoa tu 4000, 5000. Na hapo hapo tunakusomea na aya, inna ahada kana
Masud.
Kwa na waombeni kwanza wageni wangu mliohudhuria, na wasihi diwani yuko hapa, shemeji Nurdin Mbaji, mwenezi wa CCM, mama mwenyekiti wa ACT, na wala usiogope wewe ACT, nyie mnaongoza na CCM kule Zanzibar, labda mpaka mtapojitoa, maana nasikia mmetisha tisha. Haya basi, kama hamna shaka endeleeni. Sisi vyama tunavyovichukia, nakwambieni kweli, na nilisema jana kwenye Idi, mimi chama kinachomtukana rais siko pamoja nacho,
Takbir.
kwa sababu yule rais yule, mtu akishakuwa rais umekaisha toka kwenye level ya vyama. Rais ndio anailinda nchi. Nilisema jana, nilisema mkirudia hotuba yangu ya jana, nimesema rais ndio nembo ya nchi. Sasa anatokea mtu anamtukana rais, anamkebehi, anamdhalilisha. Nimewaomba na kuwanasihi viongozi wenzangu wa dini, nimewaomba kwa unyenyekevu, tuwakemee watu hawa, kwa sababu sio hoja. Mimi nasema hata kwenye dini huwa nawaambia hata polisi, ikitokea kuna Muislamu ameleta fujo, kafanya uhalifu, afu kakimbilia msikitini, polisi wamuache kwa sababu kakimbilia msikitini? Ni mhalifu kama wahalifu wengine. Unamtukana rais. Sasa sitaki kuyarudia yale nilishasema jana. Rais tena rais mwenyewe huyu Samia Suluhu Hassan ambaye kafanya mambo makubwa dunia yote inajua.
Ngoja nikakae tu.
Kwa sisi watu wa Mwanza huwezi kusema juu ya Samia. Tuliamini Magufuli alipokufa, tukaamini kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Lakini leo mambo yote yanakwenda. Hapo anatokea mtu anamtukana kwa ukabila tu, kwa ukanda tu, kwa eneo analotoka tu. Wengine wameenda mbali wanamtukana kwa dini yake tu. Kweli kama sisi Waislamu, alipokuwa Mzee Nyerere aliombewa dua na Waislamu. Waislamu wakafunga. Yeye mwenyewe anahadithia, anasema alifungishwa kule Bagamoyo. Alifunga Mzee Nyerere. Alifunga, anasema akasikia kichwa kinamuuma. Anamwambia Sheramia, kichwa kinaniuma, nataka mtafutie aspro. Sheramia akamwambia subiri kidogo. Baada kama dakika mbili tatu, kweli jua lilipozama akapewa chai na uji pale. Alipokunywa uji sasa kichwa hakiumi tena. Kumbe ilikuwa njaa. Mwenye Nyerere Mkristo kaombewa dua na Waislamu. Akaja Mzee Mwinyi kaombewa na watu wote, Wakristo Waislamu wamwombea dua. Akaja Mzee Mkapa kaombewa dua na Waislamu na Wakristo. Akaja Jakaya kaombewa na Waislamu na Wakristo. Magufuli kaombewa na Waislamu na Wakristo. Nyote ni mashahidi. Maka wakati wa Magufuli mimi nimekuwa shekhe wa mkoa hapa tayari. Na nyote mnajua hakuna shughuli iliyofika ila nilienda kumwombea dua kwenye kiwanja. Hakuna ubaguzi, nchi haina ubaguzi wa dini. Kwa hiyo mimi naomba hili jambo la Ahlul Khair sio la Waislamu peke yao.
Tukimunga mkono shehe wetu kwa nia nzuri aliyonayo, nina imani tutafika mbali sana. Malengo haya yaliyowekwa mmeyapitia vizuri, tutafika mbali. Kuna msemaji mmoja amesema kwamba kweli Waislamu zamani tulikuwa watu wa kulalamika, lakini sasa ni tofauti kabisa. Maendeleo yako pamoja na wote tuna nia nzuri kwenye serikali hii. Dini zote tuko pamoja, Waislamu na Wakristo. Mimi Sheikh Kabeke, mimi naweza kusema ni rafiki yangu. Katika shida na raha huwa tunashirikiana. Kanisani anakuja, kipata shida, ukiwa na harusi, vile vile hata yeye akipata matatizo, shida, tunashirikiana. Kwa hiyo anatuunganisha vizuri sana. Na rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa amani aliyolinda kwenye nchi hii, ndio maana tuko hivi Waislamu na Wakristo hatubaguani. Vyama mbalimbali tunakaa na ACT, tuko hapa, huwa tugombani. Tunagombana wakati wetu ukifika hapo kwenye majukwaa ndio tunatambuana vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Naomba sana tushirikiane katika mazuri yote haya yaliyoletwa na shehe wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Nafikiri mmekaa pamoja mkaona ni namna gani mtaleta maendeleo kwenye mkoa wetu na taifa zima. Naomba tuwe pamoja, tutaungana na nyinyi, chama na dini mbalimbali, tuko pamoja. Amani iliyowekwa kwenye nchi yetu, misingi ya amani, ndio maana tuko hapa pamoja. Hapa hatuulizani wewe dini gani, wewe kabila gani, tuko pamoja kabisa. Naomba tumwombee sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendelea kutuunganisha, kwa jinsi anavyotaka kuipeleka nchi yetu mbele. Wafanyabiashara wanakiri wazi kwamba anaweka misingi mizuri ya biashara. Kwa hiyo tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuongoza nchi yetu vizuri na sisi tuweze kumunga mkono. Walivyotangulia wenzetu, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba ndugu zangu wote wenye sifa, hasa mimi kwa kuwa ni mwanamke, nawaomba kina mama tujitokeze kwa wingi. Nafasi hizi hazibagui mwanamke au mwanaume. Wanawake wale wenye sifa tujitokeze, na wanawake wenzetu tuungane pamoja, tusiwe tunaona maswali eti huyu Muislamu huyu Mkristo. Mradi ana uwezo wa kuongoza, naomba tuunge mkono. Mwaka kesho tutamchagua mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama huyu hatujamchagua, yuko pale kwa mujibu wa katiba ya nchi, ila kwa kazi anazozifanya alizozikuta watangulizi wake wamezifanya, ana haki ya kupewa kura zote mwaka kesho. Naomba mama zangu, baba zangu, tumuunge mkono huyu mama. Mengi ametufanyia maendeleo.
Wote tunayaona. Tumwombee sana huyu mama ili aweze kuongoza nchi yetu vizuri. Asalamu alaikum.
Kwa jina naitwa Butije Hamisi Butije. Ni afisa kutoka idara ya maendeleo ya ofisi ya Sheha ya mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Tuko hapa kwenye baraza la Idi siku hii ya leo, Eid al-Adha, na katika baraza hili ujumbe wetu mkubwa leo ni kutambulisha mradi wa Ahlul Khair. Mradi huu ambao umeanzishwa chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Lengo na madhumuni ya mradi huu ni kukusanya fedha ambazo zitakazotumika katika miradi ya maendeleo. Katika awamu ya kwanza tunakusudia ndani ya mwaka mmoja tuwe tumewafikia watu takribani 10,000, ambao watu hawa 10,000 kwa wastani tupate watu ambao wana uwezo wa kuwa wanachangia shilingi 1,000 kwa kila mwezi. Katika awamu ya pili tunakusudia kwenda mpaka kuwafikia watu 180,000, ambao kwa mwezi mmoja tunakusudia kuwa tunakusanya takriban kama shilingi milioni 180, ambapo kwa mwaka ni takriban bilioni 2.2. Fedha hizi tunazikusanya kupitia mradi huu wa Ahlul Khair. Lengo na madhumuni ni kuzielekeza kwenye miradi ya maendeleo. Mfano kwa sasa mkoa wa Mwanza una zoezi, kwa maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza lina zoezi la ujenzi wa vituo vya afya kwa wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza, na tayari baadhi ya wilaya kama Ilemela, Nyamagana, Misungwi, Sengerema wamekwisha anza ujenzi na upo katika hatua mbalimbali, na tunafikiria kupitia mradi huu tunaweza tukakamilisha ujenzi wa vituo hivyo. Lakini mradi huu utatusaidia kupata fedha za kuandaa vifaa tiba ambavyo vitakavyotumika katika vituo hivyo vya afya, lakini pia na kuandaa wataalamu kwa maana rasilimali watu ambao watakaofanya kazi kwenye vituo hivyo. Lakini pia tunakusudia kuanzisha miradi ya kiuchumi kupitia mradi huu wa Ahlul Khair, fedha zitakazopatikana hapo, miradi ya kiuchumi ambayo itakuja kusaidia kupunguza tatizo la ajira ambalo limekuwa linaendelea kutokea hapa nchini. Serikali kwa upande wake umekuwa unajitahidi kupambana na tatizo la ajira, lakini BAKWATA pia kama mdau wa maendeleo na yenyewe kwa upande mwingine kupitia miradi ya maendeleo ambayo itakayokwenda kuanzisha itasaidia katika kupunguza tatizo la ajira nchini, na vijana wengi ambao wamekuwa wakijitumbukiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na kujitumbukiza kwenye vitu vingine ambavyo ni vya anasa. Tunaamini miradi hii itasaidia kuokoa kizazi ambacho kimekuwa kinapotea huko. Kwa hiyo ndio BAKWATA inaona kuna umuhimu wa kuwepo kwa miradi hiyo. Lakini pia mbali na hilo, kupitia mradi huu wa Ahlul Khair tunakusudia kutumia fedha hizo katika kusaidia watu ambao wamekuwa na changamoto za kimaisha, wajane, watoto yatima, walemavu, wazee na watu wengine ambao ni katika makundi maalum ambayo yamekuwa yanahitaji msaada wa kibinadamu. Kwa hiyo kupitia fedha hizo BAKWATA itakuwa na kitengo maalum cha kuweza kusaidia watu hao. Na nakumbuka hata jana katika hafla ya kula chakula cha pamoja na watoto, kuna watu waliahidi kwamba tunapaswa kuwa hata na kituo cha kusaidia watoto ambao wamekuwa kwa maana wale watoto wanaoishi mitaani, wanaojilea wenyewe bila wazazi wala walezi. Yote haya ni kwa nini BAKWATA inapasa kusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinazojitokeza katika jamii yetu.